Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Hivyo ndivyo mnavyokosea, mnavyowapa vichwa. Hii nyumba ya sisi wote. Na mimi sasa ndio nimekuja, mimi ndio mama mwenyewe. Mimi si ndio niliyompa mume? Sasa nao uwezo wa kufanya lolote.
Hebu nisikilize dada. Wewe ulivyoniambia mimi tutoke kule Kigoma tuje huku, huku ulikuja kufanya nini? Au uje kufanya nini?
Kwambia naumwa bwana wewe.
Sasa kama unaumwa kwa nini unaingilia nyumba za watu? Aibu hiyo dada.
Sasa naona. Si naona. Say. Haya. Safari ndefu.
Ah, nyumba nzuri.
Asante mama, asante. Asante mwanangu, asante.
Ah, jomba huyo.
Asante, asante.
Karibuni.
Asante.
Aya, sasa baridi. Kale kajasho kote kamekauka.
Mjomba, huku kuna joto. Kuna joto huku.
Asante.
Maana tulivyofika hapo kwenye huu hapa kwenye hichi kilima hiki. Nilitamani nivue fulana. Lakini kwetu badi hakuna hata joto.
Simngemsubiri mume wangu angekuja kuwachukua. Silikuwa aje kesho, sema ndio hivyo mmewahi.
Hakutaka tu mume wako kuja kunipokea. Kwani yeye hana taarifa? Si angekuja tu.
Hakujua kama ni leo, yeye alijua ni kesho.
Mimi ni kiboko bwana. Mmeleta kitu kutoka Singida huko. Manyoni.
Ngoja nipigie mjomba.
Pigie hapo. Tumaliza shughuli leo leo.
Tumaliza hii. Mjomba. Bwana, yule mfanyakazi ulikuwa unamtaka ameshapatikana. Nimeenda mwenyewe kijijini. Mtoto ana nidhamu ajabu. Mpaka wazazi wake nawafahamu. Basi utakuja kumchukua hapa nyumbani kwangu. Sawa?
Hatai. Sasa
binti yangu, nakuomba tusubiri kidogo hapo ndani hapo. Kuna mazungumzo kidogo na mgosi hapo.
Yaani wewe kuwa na amani hapo, umefika nyumbani hapa. Huyu ni mjomba wangu bwana. Anaitwa mjomba Kulwa. Kulwa, si unajua? Ni mtu wangu wa karibu sana zamani, ametilea sana. Yaani siwezi kukutelekeza kabisa. Siwezi. Hapo umefika. Wewe msikilize mjomba anachosema bwana.
Baba, mimi nipo ndani.
Haya haya.
Tutaonana. Sikiza mzee mjomba. Sikia. Nipe ile yangu.
Hebu subiri kwanza.
Hasubiri nini sasa?
Nisikilize basi. Usije ukaniingiza mjini mimi hapa. Unajua mimi nimempigia mjomba na ameamini kabisa mimi nimefika kule.
Yaani huyu hata ukitaka guarantee ni muandike sticker hapo nyuma. Mimi nakupa kitu guarantee. Mimi sichukui watu vilaza, siokoti okoti. Nimetoka naye mbali huyu.
Yaani nimekuelekeza mpaka nimechoka. Sijui unakuwa na matatizo gani hauelewi. Sikiza nikwambie. Yaani wewe kufika hapa ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijui unanielewa. Ah, basi sawa, tuseme kwamba nimekuelekeza, ehe. Unadhani ukifika hapo unaweza kunichukua?
Sasa mbona unakata simu yenyewe hivi? Wewe mwelekeze tu, hamna shida. Wewe mwelekeze tu, kinachofanya wewe una sita sita kitu gani?
Hamna biaje.
Yaani hamna nini, wewe mwelekeze afike mpaka hapa, sio wewe umepona kama dangulo. Kumwelekeza mtu yote mtaani aje hapa akuchukue akurudishe. Hapa si dangulo. Wewe unaingia na kutoka si pako hapa.
Hamna, sio hivyo. Yaani huyu ni
Sitaki maelezo ya huyo unaonielezea mimi wala hanihusu, kwa sababu wewe adabu hiyo una. Yaani muelekeze mtu wako yoyote unaotaka wewe, hata unitoe mkoani kwenu afike mpaka hapa pangu. Kwa sababu hapa una wasiwasi gani? Hapo sehemu ya yeye hapa hapana neno. Yaani wewe unataka kufanya wewe hana akili nani? Yaani mpaka nimefikia umri huu nisimjue michezo unaoicheza wewe. Nakuuliza wewe muli.
Yaani mpaka nimefikia uzee huu niliokuwa nao. Michezo unaoicheza wewe mimi sijui. Basi nitakuwa punguani wa akili mjini hapa. Haya, kwenye mfuko wa nani watatu kule umechukua nini?
Mfuko wa tatu?
Wewe tena.
Kwenye mfuko wa tatu kuna nini?
Oh, umeona kitu hii? Na ana nidhamu uje kuona huyu mtoto. Toka nimetoka naye huko haongei. Yaani ni mtu mpole sana na ana dini. Atafurahi mjomba wako. Nipe changu niondoke. Mbona toa moja moja, toa zote.
Tumemalizana hapa.
Shilingi ngapi tulia kwanza? Sasa mbona 30,000?
Ndio tulivyokubaliana.
Hii si hela udalali. Kwa hiyo mimi nimemtoa huko na bodaboda, nimemtoa mbali huko. Kwa hiyo hapa hela bodaboda nikatia hapa. Hama mapatano mengine bana. Hii 30 na iko kamili. Nipe hapo hela bodaboda. Kunjua nafsi mzee, hizi hela tu utaziacha.
Tatizo naongea sana wewe.
Mzee unao umeolamba suspender. Hii 40 sasa hapa tutacheka kizungu. Sasa nikuhakikishie hapo hutopata tabu. Na ukipata mtu yoyote ndugu zako wa karibu ni cheki mimi.
Ngosi, mimi tumetoka mbali.
Sasa mimi nakuangushaje bana?
Haya.
Sasa mimi nijisogeze hapo gengeni.
Sawa.
Kwa lolote utanijulisha. Sawa?
Haya.
Sawa mzee. Naona umekula leo suspender. Sio mchezo bana.
Yaani mwili wewe unapenda kujitoa akili, yani wewe eti mfuko watatu, yani unayashangaa mambo kama huyajui, kama kwako wewe mageni, na kati unajua fika ulichokifanya.
Biaja, sina ninachokijua na ndio maana nimekuuliza. Ningekuwa najua sasa ningekuulizaje? Sijui.
Ah, wewe kiboko kabisa wewe.
Kimetokea nini kwani?
Ah, wewe bwana wewe sitaki kunifanya mimi mwendawazimu mwenzio wewe. Hujui kilichotokea? Wewe hujui kilichotokea kwenye mfuko wa tatu wewe? Haya, ndani. Sio hivi haja, usinionyeshe, usinilegezee macho kama ndubu hapa. Wewe usinivuruge akili yangu wewe. Wewe usinivuruge akili yangu wewe. Usinitolee macho kama mtu ambaye katoka kutoa uzazi, katoka kunitoa mtoto kunitia chooni, sasa naogopa maaskari. Haya, ndani. Yaani wewe sio hizi utauacha lini wewe jamani? Yaani mtoto huyu jamani, yaani kila siku analeta mapya. Yaani wewe ungekuwa nzuri, wewe ungekuwa angalau tu ukapata kanguka kadogo kabia. Yaani hapa mjini tusingepumua. Namna hiyo tu, ueleweki mbele kama mimi, ueleweki nyuma. Lakini una matukio yote ya duniani hapa.
Karibu mama.
Asante sana.
Karibu sana. Hiki ndio kitakuwa chumba chako mama.
Ah, asante kwa kweli nimekipenda kikubwa. Nimefurahi.
Sawa.
Nimefurahi sana.
Sawa.
Nimefurahi, asante.
Haya.
Kwa hiyo nitakuwa nalala na wajukuu zangu, maana angalia mto wa kwangu, mto wa mjukuu, mto wa mjukuu.
Hapana mama, hiki chumba huwa ni cha wageni. Watoto wana chumba chao kiko hapo. Utakuwa unalala na Fei yule mdogo wangu.
Wageni? Mimi hapa si mgeni. Hapa mimi nimekuja nyumbani kwangu. Siwezi kulala chumba cha wageni, yani tena kumbe cha wageni. Kwa hiyo kuna wageni wanakuja. Sasa atakuja mwingine nitaambiwa nilaleni kama hivyo tena nalala na. Tena ndio hivyo kinaonyesha, yani kimejaa nani hii ya mimi kisilali. Nijipeleke chumba cha wajukuu. Nataka nikalale na wajukuu zangu. Umesikia?
Angalia alivyo tayari. Wewe unajikuta mwizi. Mbona ni shilingi 27,000, 3,000 hiyo iko?
Nimelipia bodaboda.
Yaani hivi kweli kabisa mtu unaenda kufungua begi la mtu, unaamua kuiba pesa yake. Jamani, huu si ujambazi huu?
Basi tatu yameshaisha hayo. Yameshaisha, wala usijali.
Kesi hii imeisha. Wewe hapo nakuambia. Yaani sio umeona umeimaliza hii ukajua umemaliza kesi zako zote, mimi na wewe tutapambana baadaye.
Bi Haja, mimi hayo hayanihusu. Kwanza nachotaka kujua hiyo pesa ambayo ametumia hapo kalipia bodaboda ninaipataje? Alafu kitu kingine, mazoea na begi langu sitaki. Wewe muli wewe. Wewe muli wewe. Nitakuja kukubutua. Endelea.
Ah, Tatu. Basi kaa tuzungumze. Nyie wawili nende mkaendelee na shughuli zenu. Sasa yeni?
Mimi tena na huyo?
Kaendelee na shughuli zenu au vibaya?
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Sasa Tatu, ndugu wangu, yaani hapa nini tena jamani?
Si ndo unanipa?
Nakupaje? Wakati mimi kule umetoka na hela kule, nitakiwa mimi uniongezee hapa.
Kivipi yani?
Sasa wewe hujui kama nina hela udalali hapa? Yaani wewe hapa ya kwako ni shilingi 30,000 tu. Inabidi hizo hela ulizokuwa nazo unipe, nikupe mimi shilingi 30,000.
30,000. Bi Haja. 30,000 katika 100,000, wewe uchukue 70,000, mimi nichukue 30.
Sasa ukinipa hiyo, si unaona mimi huko nimekula sala shilingi 3,000 nzima punguani wakili yule kaenda kulipia bodaboda. Wewe angalia sana nilioipata mimi hapa.
Kwa kweli Bi Haja siwezi, hapana. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Na kama watu wote unawafanyiaga hivyo hivyo, unakosea, tena unakosea sana. Na hata kama Zizi ulimfanyia hivi, basi umemkosea sana binti wa watu.
Kwa hiyo ni unaongea uko serious au una masiala?
Ninamaanisha, yani sio tu serious, yani ninakimaanisha hicho kitu. Bi Haja, uchukue 70,000. Eh? Alafu pia isitoshe, pesa ya udalali kivipi wakati yule mama anakuja kunichukua mimi amekupatia pesa yako ya udalali?
Haya kule bibi wewe umekaa muda gani? Mwezi umeumaliza.
Ehe. Sasa hapo hapo mimi sijafanya kazi. Kwa maana hiyo wewe huna haja, una haki ya kupata pesa ya udalali kwa sababu mimi sijafanya kazi kule. Yule ni amevunja mkataba wangu mimi na yeye, na sheria ya mkataba kihaki anatakiwa anipe pesa yangu ya mwezi mzima. Haijalishi nimekaa masaa, nimekaa robo saa au nimekaa wiki moja.
Hivi Tatu wewe mbona hela inakunogea sana? Hivi wewe kumbuka siku zote ulizokuwa nakaa nyumbani hapa, mimi nakulisha, yani sijawahi kukuomba hata mia yako nyekundu. Na mimi nilikuwa nakuvumilia kwa yote, nimekutoa mkoani mpaka nimekuleta hapa. Mbona mimi sikutaka ujira wowote? Lakini wewe kule umeenda kupata kazi, mimi naweza nikasema kama hela hiyo ulioipata ya bure bure. Yaani kukufanya kama muhindi tu, umerudi hapa nyumbani kujiliza, si basi ndio mimi unipe hela hiyo.
Bi Haja, ni kweli umenitoa kijijini kwetu nauli kutoka kwenye mfuko wako. Siku zote nimekaa hapa kwako, nimekula kwako, siwezi kukataa. Lakini ile pesa aliyokupa yule mama ndio fidia hasara yako na faida juu umepata. Bado kumbe tunavyoenda kufanya kazi ule mshahara tunapewa na nyingine unachukua kila mwezi.
Mjomba, mimi nimekuita huku kwa sababu, na ndio maana nikamwambia yule mama yako kule kapumzike, kapumzika sasa.
Ndio.
Na wewe sio mgeni wa yule mama. Nafikiri ulikuja kijijini kule, uliona matatizo ya. Sasa mimi dada yangu namjua, tumezaliwa tumbo hili, tumenyonya ziwa hili. Yaani ana matatizo kupita kiasi yule dada yangu. Hivi unavyomuona tumetoka zetu kule Kigoma ndani ya basi. Yaani kabla hatujafika ndani ya basi tumefanya kumbeba yule mpaka kwenye kiti cha basi tunamweka. Mimi nikasema huyu hatufiki Dar es Salaam. Lakini mimi nikafanya juhudi kubwa nikamweka kwenye kiti, nimekaa naye yeye kakaa huku pembeni, mimi nimekaa huku. Mpaka yani humo njiani kila tunavyokwenda. Mara hii, mara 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 niletee maji, mara niletee. Yani sipati kuambia. Lakini wewe unamfahamu vizuri. Bwana. Lakini mimi nachosema dada yangu si mgonjwa.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Atakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri.